For a 22-year-old man linked to the murder of his 60-year-old mother in Kiamunyeki village, Lanet area. The body of Mary Mwihaki was found inside her house with multiple stab wounds days after she was reported missing. The incident has renewed concerns among residents over rising cases of violent killings in Bahati constituency. Mike Chalo reports on this story.
For days, family members and neighbors had been searching for Mary Mwihaki, who was last seen on Tuesday this week. Their search came to a tragic end after residents broke into her house, whose door had been locked from the inside, only to find a lifeless body lying inside with two stab wounds on the chest and another wound on the forehead.
Vile tulifika hapo, kwa kweli tulianza kusikia kama harufu. Tukaenda, mwenzangu akavunja mlango, kuingia ndani tulipata harufu kabisa. Kwenda kuingia kwa pande ya bedroom yake tukapata huyo mama ako hapo.
Alikuwa anafanya kazi hapa kwa center ya Ng'ang'a na walikuwa anaishi na kijana wake ambaye anaitwa Kamau. Alikosekana kwa siku 4, ndio watoto wake wakaanza kushikwa na tashwishi hivi, wakatupigia simu tumtafute. Tukiwa na huyu jirani tumemtafuta, ndio tukaingia tukaona hayuko.
The prime suspect in the murder is her 22-year-old son, with whom she lived in the same compound. The suspect has not been seen since Tuesday, with reports indicating he is allegedly a drug addict.
Ni mambo ambaye amefanyiwa ya kinyama sana. Huyu mama amepatikana amenajisiwa. Huyu mama amepatikana na majeraha. Ni uchungu sana kama mtoto anaweza ua mama yake.
Ni mjane, tulizika uncle last year. Tuko na huzuni sana na tunaomba tu haki ya auntie ipatikane. Ameuawa vibaya sana sana sana.
The incident now adds to more than 4 murder cases involving women reported in Bahati sub-county this year, alongside the reported cases of sodomy in the area.
Usalama imekuwa katika kiwango ingine katika Lanet Umoja Ward na inashtusha sana.
Serikali wanashughulika na vitu ambazo hazihusu kabisa raia, wanashughulikia mafuta huko kupandisha, lakini insecurity iko juu sana hapa Lanet.
On March 30th, Jacqueline Awuor was beheaded by her husband, who later dumped her body in a quarry in Nyathuna village. 2 weeks later, Mary Njoki was hacked to death with a machete following a domestic dispute. The latest incident also comes barely a week after the murder of Reverend Julius Ndumi at PCEA Tabuga Church, further placing Bahati at the larger Nakuru County under sharp scrutiny over the growing insecurity and rising wave of violent crimes. Mike Chalo, TV47.